Uzinduzi wa satellite ya kwanza ya Kenya ya uangalizi wa ardhi umeahirishwa tena. Uzinduzi huo umeahirishwa kwa mara ya nne sasa kutokana na upepo mkali ambao inasemekana unaweza kuathiri kutua kwake angani. Satellite hiyo kwa jina Taifa 1 inatarajiwa kuzinduliwa pamoja na satellite nyingine 50. Taifa 1 inatarajiwa kupiga picha zitakazotumiwa kufanya maamuzi kuhusu changamoto za kimazingira zinazoathiri nchi hii katika sekta za kilimo, chakula, rasilimali na uchumi wa baharini.
Affecting the launch to take place there is the winds in the upper layers of atmosphere. When the winds are strong, there is tendency of the rocket drifting off the desired flight path. And if that happens, then we miss the target orbital slot. For us to attain what we want, where we exactly want to place our satellites, we need to get moderate winds, not strong winds which can have a drifting effect to the rocket.